Apate kumpokea Yesu. Na ndiyo sehemu mojawapo ya kanisa kupanuliwa, watu kuongezeka, na tuongezeka katika context ya duniani kote na katika context zote za kanisa ambazo nimekwisha kuzitamka. Na watu wataokolewaje? Kama tunataka watu waongezeke, hata sisi katika kanisa kama kanisa la Mahali Pamoja VCCT tunamwamini Bwana kuendelea kutupanua kwa habari ya kuongezeka kwa idadi. Ndio maana kwa idadi tulio nayo tunajenga sanctuary ambayo ina uwezo wa kuchukua watu wengi sana. Ndio 4500 nafikiri ndio average ya watu ambao seats ambazo zitakuwepo katika sanctuary, wakati idadi tulio nayo haifiki hiyo kwa sasa hivi. Kwa nini tujenge kanisa kubwa sana wakati idadi tulio nayo haifiki wale? Ni kwa sababu tunamwamini Mungu kwamba Bwana atatupanua. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunamwamini kwamba Bwana atatupanua, that's where we are looking for. Na kanisa linaangalia kupanuliwa kwa kanisa. What am I doing kama kanisa kuhakikisha kwamba hiyo idadi ambayo tunaiona tunaitaka ikapate kuweza kufika, mimi nafanya nini kucontribute kuongeza watu ndani ya kanisa ili kanisa likapate kwenda kuona kupanuliwa kwake? Na kama najua kwamba namhitaji Bwana akapanue maisha yangu mimi binafsi, Bwana akaniongeza kama mimi binafsi, ambapo tumesema ni lazima itaanzia kwanza kwa kanisa, alafu ndipo itakaposhuka katika maisha yangu binafsi. What am I doing kuhakikisha kwamba nina contribute kwa kanisa kuweza kupanuliwa, na katika aspect ambayo nimetamka ya kwanza kwa habari ya kuongezeka, what am I doing to bring people to Christ? How much am I doing to make sure kwamba there is an increase, there is an enlargement of the church kupitia maisha yangu kwa hasa kwa habari ya kuongezeka kwa idadi. Jambo la pili ambalo kanisa linaongezeka kwalo ni kwa habari ya nguvu za Mungu na udhihirisho wa matendo ya Mungu. That's how the church can grow. Nguvu za Mungu na udhihirisho wa matendo ya Mungu. Sababu growing the number is one thing, and we thank God for kuendelea kutu enlarge us in terms of the numbers. But over and above that one, kuna aspect ya nguvu za Mungu na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tunataka Bwana atuongeze katika aspect ya au atupanue kwa habari ya nguvu za Mungu na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kwa sababu tukianza kuongezeka katika idadi na hakuna udhihirisho wa Mungu katikati yetu, hakuna udhihirisho kwamba Bwana anatembea katikati yetu, hakuna udhihirisho kwamba Mungu yuko pamoja nasi, itakuwa ni kama chama tu chochote au klabu tu yoyote ambayo au kusanyiko tu lolote ambalo linaweza likaitwa kusanyiko. Kama tunaangalia kupanuliwa kwa kanisa, kwa sababu kanisa maana yake ni kazi ya msalaba, na kazi ya msalaba siku zote ina udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tunataka tuone kwamba Bwana hakika akidhihirisha uwezo wa nguvu zake. Na hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambayo tumesoma pale, anasema mpaka watu walioingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Kuna mambo ya ajabu ambayo Bwana aliyatenda kupitia mitume, na sisi tunatamani kwamba tuone kupanuliwa kwa kanisa kwa habari ya udhihirisho zaidi wa nguvu za Mungu na matendo ya Mungu katika maisha yetu. Na haya hayatatokea ni mpaka kila mmoja mmoja, ili Mungu akapate kuweza kujidhihirisha ndani ya kanisa, ni pale ambapo mmoja mmoja amesimama katika nafasi yake. Kwa kuna wakati mmoja tumeenda katika mkutano mmoja wa Injili, wakati tukiwa wanafunzi, tukaenda kule, hali ya hewa tuliyokuwa nayo kule haikuwa ni nzuri ya utumishi ambao tulikuwa tunafanya. Naomba taishia hapo. Tukawa tunafanya kule, mfano wangu wa mwisho, na tukashangaa mambo pale katika kambi yetu ambayo tulikuwa, mambo hayaendi sawa sawa. Kuna vitu tunaviona haviko sawa. Shukuru Mungu, Roho Mtakatifu aliye mwaminifu akafunua kwetu kwamba katikati ya yetu sisi ambao tulikuwa tumekwenda, ambao walikuwa ni vijana, kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa na shida fulani ya kiroho, hakuwa sawa kiroho katika ile msafara ambao tulikuwa tumekwenda naye. Kwa sababu hiyo Mungu akatupa neema ya kuweza kumsaidia, na baada ya kumsaidia tukaanza kuona utendaji wa Mungu wa ajabu sana katika ile safari tulikuwa tumekwenda ya Injili. Kwa hiyo kuna mtu ambaye yuko katikati yetu anayesababisha tusione udhihirisho wa nguvu za Mungu na matendo ya Mungu katika maisha yetu. Bwana atupe neema kila mmoja, tusiwe sababu ya kuzimisha Utendaji wa Mungu ndani ya kanisa. Mungu anipe neema, Mungu akupe neema, ukapata kuwa ni sababu ya chachu ya kuendelea kuonekana kwa udhihirisho wa nguvu za Mungu na matendo ya Mungu ndani ya kanisa. Naomba tusimame, wana wa Mungu, tutakwenda kuishia pale siku ya leo. Bwana akitupa neema tutakwenda kuendelea tena kumalizia kipengele cha mwisho cha somo hili katika somo hili siku ya kesho. Bwana akubariki. Basi hebu nenda kwa sekunde chache tu, hebu tamka kitu kwa ajili ya maisha yako kwa bali ya jinsi ambavyo unaweza ukafanyika sehemu ya kupanuliwa kwa kanisa, kwamba Bwana akutumie wewe kama wewe na kumtaa na kuombea pia na kila mmoja. Bwana mtumie mmoja mmoja kulipanua kanisa lake. Tuende mbele za Bwana. Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante Mfalme kwa uaminifu wako na wema wako. Asante Bwana, unatuwazia yaliyo mema, nawe umetupa heshima kwamba Bwana tunaweza tukasimama kuifanya kazi yako. Tukasimama kama mabalozi wako Kristo. Umesema sisi ni mabalozi wako. Ni akina nani hata Bwana utuite mabalozi wako, tuitwe wana wako, tuitwe watumishi wako. Asante kwa kuwa Bwana unajidhihirisha hakika kwetu kupitia sisi. Na asante kwa kuwa Bwana katika kazi ulionayo kuifanya katika dunia na kwa kanisa lako, imekupendeza e Bwana ututumie sisi mmoja mmoja e Bwana kutimiliza kusudi lako. Ninakusihi na kuomba Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, katika jina la Yesu utamtumia mmoja mmoja e Bwana kufanyika chachu ya kupanuka kwa kanisa lako katika aspect zote ambazo Bwana umekusudia kulipanua kanisa lako. E Bwana, utakwenda kumtumia mmoja mmoja Mfalme, utakwenda kumpaka mafuta mmoja mmoja kuwa sehemu ya kulipanua kanisa lako, kuwa sehemu ya kulijenga kanisa lako, kama ambavyo tunatamani katika maisha yetu katuguse mmoja mmoja e Bwana, kutupanua katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. E Bwana, ukaweke na ndani yetu kujua jinsi ambavyo imetupasa kusimama ili tukapate kutumiwa nawe Bwana kufanyika kama sehemu ya kupanuka kwa kanisa lako mwema. Asante Mtakatifu, Mungu wa kweli, wewe unatosha, unaweza, uliye mtakatifu. Asante kwa kuwa Bwana utakwenda kuonekana na kujidhihirisha na kutenda yote kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Baba, naomba na kushukuru wewe. Amen. Bwana akubariki. Karibu kwa sadaka.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Nataka Baba Mtakatifu, tuko mbele zako mfalme wa wafalme, tukikushukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwepo katika nyumba yako, kuweza kufuatilia ibada hii. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Halamela. Asante kwa ajili ya kuendelea kutukumbusha ya kwamba Mungu mwenye nguvu, sisi Bwana umetupanda kwenye kanisa, ututumie pia kwa ajili ya kuongezeka, kupanuliwa kwa kanisa. Asante Mfalme kwa kuwa Bwana utatuwezesha tuwe Mungu mwenye nguvu, sababu ya kanisa kuongezeka na sio sababu ya kanisa kupasuka. Sisi Mungu mwenye nguvu kwenye chombo hiki kanisa, hatutakuwa kina Yona ambao wanasababisha chombo kipitie mawimbi mabaya. Sisi tutakuwa ni sababu ya chombo kuongezeka. Asante Mfalme wa wafalme kwa ajili ya kila mmoja mmoja wetu. Asante Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya wote tulioko mahali hapa na hata wale ambao wanafuatilia ibada hii. Mungu mwenye uweza, ni imani yetu thabiti Bwana utatusaidia katika huduma, utumishi, kazi yako ambayo Bwana tunaifanya ikalete matokeo yatakayoliongeza kanisa kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Takabari na sadaka zetu Bwana, zipokee sadaka hizi Mfalme, zikubali sadaka hizi Bwana, kambariki kila mmoja mmoja anayekutolea asubuhi njema ya leo kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Asante kwa kuwa utawaleta wengi Bwana kupitia sadaka hizi. Asante kwa kuwa utawajenga wengi wanaoletwa ndani ya nyumba yako kupitia sadaka hizi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii. Tunajikabidhi kwako Bwana hata tunapoondoka mahali hapa, ukawe na kila mmoja mmoja wetu Mfalme Mungu mwenye nguvu, katika chochote anachofanya Bwana, akauone mkono wako Mungu mwenye uweza. Pokea sifa na shukurani Bwana kwa yote ambayo umeyafanya na yale unayokwenda kuyafanya, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Kanisa, tumpe Bwana utukufu tukisema amen. Amen, amen, amen. Mchungaji, asante sana. Nakushukuru sana kwa huduma yako ya tangu siku ya Jumatatu. Amen. Ndugu zangu, tumefika mwisho wa ibada. Asanteni sana waimbaji. Namshukuru Mungu kunipa nafasi hii. Namshukuru na baba yetu wa nyumba hii. Tuenende na amani ya Kristo katika jina la Yesu. Amen.